Mpaka watu wengi katika Waislamu waweze na wao kuchukua ibada.
Amesema suala la kujiandaa mapema na safari hiyo kutatoa nafasi ya kujua taratibu mpya zinazowekwa na mamlaka ya Saudi Arabia wakati wa kipindi cha hija.
Kuna tathmini mbalimbali, kuna baadhi ya mambo ambayo masharti mapya yamekuja. Kwa hivyo ni vyema kwa taasisi hii ikajua kuna masharti gani ya kuendesha hija, kuna masharti gani ambayo yanawekwa na taasisi za Saudi Arabia katika kuwezesha hija, lakini vile vile kuna mambo gani ambayo yanakuwa yana ugumu katika kuendesha shughuli za hija ili iweze kujiandaa vizuri.
Mkurugenzi mkuu wa An-Nur Charitable Agency Sheikh Nadir Mohamed amesema lengo la kuanzisha tawi la kusafirishia mahujaji ndani ya taasisi hiyo ni kusaidia Waislamu kutekeleza ibada hiyo kwa misingi bora, kwani wana uzoefu katika masuala ya kusaidia jamii.
Alhamdulillah, ina uzoefu wa kutosha, ina watu ambao wanayekubobea katika kazi hizi na ina watu ambao watendaji wazuri, na kama vile Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kheri zake na taufiki yake tuweza kutufanikishia mambo yetu yote tunayofanya An-Nur inakuwa bardan wa salama. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie na tawi hili jipya Mwenyezi Mungu alifanye kama hayo mengine na kuliko hayo mengine.
Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.